Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya story ambayo imekuwa ikikosa majibu kwa muda mrefu ni ishu nzima ya uwepo wa bifu kati ya mkongwe Mr Blue Babylon Busy pamoja na Diamond Platnumz. Kumekuwa kuna maneno mengi sana yakisemekana kwamba Mr Blue yupo kwenye bifu na Diamond Platnumz, na ishu kubwa ikiwa ni jina la Simba ambalo Mr Blue hapo mwanzoni alidai kwamba hilo jina amekuwa akijiita yeye na Diamond Platnumz kujiita Simba, wala hastahili kuweza kujiita Simba kutokana na kwamba jina hilo limekuwa likitumika sana na Mr Blue. So ikawaweka katika tofauti fulani hivi ambayo watu wengi hasa mashabiki wamekuwa wakisema kwamba wawili hao wapo kwenye bifu, lakini wao wenyewe wanasema kwamba hawana bifu. Sasa Mr Blue ameweza kufunguka kupitia Wasafi TV na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana bifu, ila tu kuna watu ambao wanataka kutengeneza mazingira ya wao kuonekana kwamba wana bifu. Nikimnukuu Mr Blue anasema kwamba ukikaa na Diamond ukimuuliza atakujibu kwamba mimi nimeanza kumsupport since day one, toka Diamond hajulikani na waandishi wa habari, hajulikani na mtu yeyote, alinifuata kama brother wake nikamsupport kwenye muziki wake. Kwa mfano huo rahisi unaonyesha mimi sina chuki na Diamond wala sina tofauti yeyote. Kama ningekuwa na tofauti ningemzuia toka awali, hata nyinyi msingepata ajira. Kama ningemzuia kule mwanzoni nisinge msapoti. Amekuja amekuwa msanii mkubwa, ametengeneza kama hii Wasafi TV. Kinachonichekesha na kunishangaza pale watu wanapoona nimemsapoti akiwa na mafanikio, wanataka nianze kumkandia, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi Diamond ni mdogo wangu, wakati anatoka sikuwahi kuwa na bifu naye wala sikuwahi kukaa chini kumwambia nina tofauti naye. Ni watu ambao wanataka kutuingiza katika tatizo, mimi na Diamond. Maneno haya yameanza kuzuka juzi kati hivi baada ya Mr Blue kuweza kuposti wimbo mpya wa Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la IYENA, na ambao amemshirikisha Rayvanny Vanny Boy, na watu kusema kwamba Mr Blue sasa hivi anajipendekeza kwa Diamond Platnumz ambaye hapo mwanzoni walikuwa na bifu. So Mr Blue amefunguka kupitia Wasafi TV kwamba yeye na Diamond Platnumz wala hawana bifu na wala hawajawahi kuwa na bifu, na amekuwa akimsaidia Diamond Platnumz since hajatoka, hajawa star Diamond Platnumz unayemfahamu wewe, since akiitwa Nasib Abdul. Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.